Septemba 19, 2025, Adeladius Francis Makwega Kazimbaya ametimiza miaka 51 tangu azaliwe pale Mlali Mpwapwa, sasa ni wilaya Kongwa, mkoani Dodoma, nchini Tanzania. Kwa binti Mlemeta Dorothy Hezron Ladayo aliyezaliwa mwaka 1956, mama wa Kigogo, na kijana wa Makwega Francis Fidelis Kazimbaya aliyezaliwa mwaka 1950. Huyu ni Mpogolo. Wakati huo wakiwa walimu wa shule ya msingi Tambi Mpwapwa, Dodoma mwaka 1974.
Is it anybody else's birthday? If it is, I want you to put your hands in the air, and I want you to keep your hands in the air. But I don't want you to lie. I want you to tell the truth. I want y'all to help me sing happy birthday to everyone, since this is a B-Day celebration. Oh, wait. Aww. We want everybody in this building on the count of three to sing happy birthday to our B, all right? Y'all ready? 1, 2, 3.
Kwa mujibu wa mazungumzo ya simu baina ya MwAnA kWeTu na Mwalimu Francis Fidelis Makwega, yani baba yake, akiwa huko Dublin, Ireland mwishoni mwa mwaka wa 2024, alizungumza maneno haya.
Kaka, kaka, oh, nimeisoma hiyo barua yako, nimefahamu usemayo, nakuja, usiwe na shaka. Nakuja, nakuja, oh, usifikiri
Mama yako nilimkuta anafundisha shule ya msingi Tambi, lakini alitokea Murutunguru na Nsio Ukerewe, ambapo baba yake alikuwa mkutubi wa chuo cha maendeleo Murutunguru, huku nyumbani kwao ni Manyoni Singida. Wakati mimi nilikuwa nimetokea JKT. Kabla ya hapo nilikuwa mwanachuo wa chuo cha ualimu Marangu Kilimanjaro. Kabla ya hapo nikitokea shule ya sekondari Pugu, nyumbani nikitokea Kilindoni Mafia, mkoa wa Pwani ya Tanzania. Mazungumzo haya ya simu yanaendelea kufafanua kuwa mimi, yani Francis Makwega, anasema kuwa alipotoka JKT alipangiwa eneo la Handali Dodoma vijijini kwa ajili ya kuhamisha wanavijiji kutoka mashambani kwenda vijiji vya ujamaa. Wakati huo ndipo harakati za vijiji vya ujamaa wa Mwalimu Nyerere imepamba moto. Tulipomaliza zoezi hili sisi wenye taaluma ya ualimu ndipo tukapangiwa shule kwenda kufundisha, na ndipo na yeye, yani Francis anasema, akapangiwa shule ya msingi Tambi mapema mwaka 1974.
Nakuja, oh, usifikiri nimekwisha sahau, mpenzi wangu jitulize, hakika mimi nakupenda. Usitungike roho yako bure, niko hapa mimi ni wako wewe. Maneno niliyokuwa nayo yote nimeshakwambia. Wewe unajua vizuri sana kuwa mimi ninakupenda sana. Usitungike roho yako bure, nimeshakwambia mimi wako tu. Wewe unajua vizuri sana kuwa mimi ninakupenda sana. Usitungike roho yako bure, nimeshakwambia mimi wako tu.
Mazungumzo haya ya simu yanaeleza na haya, kutoka Tambi kwenda Mlali kulipokuwa na kituo cha afya ni mbali. Hivyo basi ili tulazimu kukodi gari dogo la motokaa siku mbili nyuma kutoka hapo hadi Mlali ili mama mjamzito akajifungue. Kwa bahati nzuri hawa akina Mlemeta walisoma vizuri sana zamani. Hawa walikuwa Waanglikana. Baba wa Dorothy Hezron Mlemeta alikuwa na mdogo wake daktari wa binadamu Samuel Mlemeta. Naye huyu mzee Samuel Mlemeta alikuwa mtumishi wa hospitali ya General ya mkoa wa Dodoma. Mkewe alikuwa muuguzi na hata mdogo wa mkewe pia alikuwa muuguzi katika kituo cha afya cha Mlali wakati huo. Mama huyu alitusaidia sana maana alikuwa mkunga katika kituo hiki cha afya. Binafsi niliambatana na mwalimu Makundi ambaye alikuwa ni mwalimu mmoja mlevi sana, mzaliwa wa Kilimanjaro, lakini alikuwa ni mtu mwema sana, mwenye utu, mwenye huruma sana kuliko watumishi wengine wa serikali waliokuwapo katika kijiji hiki. Wakati huo ambapo hata waliokuwa hawanywi pombe hawakuwa na moyo mwema kama mwalimu Makundi. Gari ilitufikisha hapo kituo cha afya Septemba 17, 1974 na ikapita Septemba 18 na ikafika Septemba 19, 1974, ndipo akazaliwa Adeladius Amani Festus Kazimbaya ambaye ni mwanakwetu. Haya ni mazungumzo baina ya baba na mwana, ambapo mwanakwetu alikuwa Musoma mjini siku hii na yaliibuka baada ya baba yake kuuliza swali hili, kwani mwanangu umetimiza miaka mingapi? Mwanakwetu akajibu, baba, sasa nina miaka 50. Baba yake akauliza, mvi unazo? Mwanakwetu akasema ninazo kidogo, bado hazijachanganya sana. Msikilizaji wangu, sasa mwanakwetu ana miaka 51.
Is it anybody else's birthday? If it is, I want you to put your hands in the air, and I want you to keep your hands in the air. But I don't want you to lie. I want you to tell the truth. I want y'all to help me sing happy birthday to everyone, since this is a B-Day celebration. Oh, wait. Aww. We want everybody in this building on the count of three to sing happy birthday to our B, all right? Y'all ready? 1, 2, 3.
Wakati mwanakwetu anasherehekea siku hii, ameandaa zawadi kwa wasikilizaji wake, na zawadi yenyewe ni simulizi ya kweli kabisa hapa hapa Musoma mjini.
Sometimes it's hard to make things clear, know when to face the truth, and I know that the moment is here. I'll open my heart.
Ilikuwa majira ya saa 4 usiku kuelekea saa 5 usiku, watu wameuchapa usingizi. Mara ikasikika sauti ya geti linafunguliwa. Akaulizwa, nani jamani anafungua geti hili usiku huu? Kijana mmoja akajibu kuwa ni mimi, naenda kumnunulia mama dawa ya mbu, ile ya mzunguko, yani ile dawa ya coil, maana amerudi sasa hivi na ndani kuna mbu. Kweli kijana huyo akatoka zake na kwenda kununua dawa hiyo ya mbu na kisha kurudi zake ndani na geti kufungwa.
And not who you want for me to be. I am only myself, myself. I don't wanna lose you now. We're gonna get through somehow. Don't wanna lose you now. Forever.
Aliyesikia kauli, yani mimi naenda kumnunulia mama dawa ya mbu, akasema inavyoonekana kuwa hii nyumba haina hata chandarua hata kimoja. Pengine hata hawa watoto wanalala bila ya chandarua kila siku inayokwenda kwa Mungu. Jamaa huyu akawa anapiga hesabu za watu wanaoishi katika nyumba hii wakiwa karibu watu 6. Hii ni mwaka wa 2025.
Waste of time, and I hope It's the way you stay. It's all up to you.
Bado wananunua dawa ya mbu, ambapo katika baadhi ya familia dawa ya mbu ile ya coil hawakumbuki ni lini walinunua.
Won't be me to walk away when you're all that I know. And I know I don't wanna lose you now. Gonna get through somehow. I don't wanna lose you now. Forever, never. But baby, I finally found the courage to stand my ground. But if you want me, I'll be around forever, forever, yeah.
Swali kwako msikilizaji wangu, unakumbuka lini ulinunua dawa ile yenye mzunguko wa coil, ambapo zamani katika maeneo kama ya Dar es Salaam zilikuwa zinauzwa mpaka kwenye magenge, ambapo tulikuwa tunaamini kwamba dawa ile ilikuwa inatengenezwa kwa kupitia vifuu vya nazi. Wale watu wa zamani wa Dar es Salaam watakumbuka. Mimi nakumbuka nilikuwa natumwa na bibi yangu kutoka pale Mbagala Sabasaba Mbuyuni kwenda kununua Mbagala Sabasaba magengeni pale. Kwa zilikuwa zinapangwa nyingi kwenye boksi, zinaning'inizwa, zinauzwa kama wanavyouzwa mandazi. Jamaa aliyesikia maneno haya akasema hivi, hii familia ikifa na malaria itakuwaje? Upi ni wajibu wa majirani wa hii familia? Iwe ujirani wa makazi, ujirani wa kisiasa, ujirani wa kidugu, ujirani wowote, ujirani wa wajibu wa kiutendaji. Je, hawawezi kuwa miongoni mwa waliosababisha watu wao kufariki kwa ugonjwa wa malaria kama wakifariki familia hii? Ndugu huyu akakata shauri kuwa atawanunulia familia vyandarua vitatu na atawapa bure, akisema kuwa chukueni hivi vyandarua, mimi niligawiwa vingi, kimoja kinanitosha. Familia hii itajua kuwa mwenzao kapata vingi vya bure na ndiyo maana anawapa wao bure, bila wao kujua kuwa atamevinunua. Pengine hawa hawana vyandarua, na pengine hajui kwamba hawa hawana vyandarua kwa sababu ya umaskini. Haya ni ya Kisaiki. Kwa hakika takwimu za malaria zinasema kuwa mwaka wa 2023 dunia ilishuhudia vifo vya takribani watu 597,000 kutokana na ugonjwa wa malaria, visa vikiwa milioni 263 dunia nzima, huku kanda ya Afrika Shirika la Afya Ulimwenguni linasema kuwa karibu asilimia 95 ya vifo vyote vinatokana na ugonjwa wa malaria, hasa miongoni mwao ni watoto chini ya miaka 5 katika nchi kama vile Nigeria, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ingawa jumla ya vifo kwa mwaka wa 2023 ilikuwa kidogo zaidi kuliko mwaka wa 2022. Idadi ya vifo kwa ujumla iliongezeka na maendeleo ya kimataifa dhidi ya malaria yamekwama hivi karibuni kutokana na vitisho kama vile usugu wa viuadudu na migogoro ya kibinadamu. Haya ni kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, wala si maneno ya MwAnA kWeTu.
When my way groweth drear, precious Lord, linger near. When my life is almost gone, hear my cry, hear my call, hold my hand lest I fall. Take my hand, precious Lord, lead me on. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I am weak, I am worn.
Kwa mujibu wa ripoti ya hali ya malaria duniani ya hivi karibuni, kulikuwa na visa milioni 263 vya malaria mwaka wa 2023 ikilinganishwa na visa 252 mwaka wa 2022. Idadi inayokadiriwa ya vifo kutokana na malaria ilikuwa ni 597,000 kama nilivyokuambia kwa mwaka wa 2023 ikilingana na vifo 600,000 mwaka wa 2022. Kanda ya Afrika ya WHO inaendelea kubeba mzigo mkubwa zaidi wa malaria duniani.
Kwa mwaka wa 2023 kanda hiyo ilikuwa na takriban asilimia 94 ya visa vyote vya malaria na asilimia 95 ya vifo. Watoto walio na umri chini ya miaka 5 walihesabiwa karibu asilimia 76 ya vifo vyote vya malaria katika kanda hiyo. Zaidi ya nusu ya vifo hivyo vilitokea katika nchi nne: Nigeria asilimia 30.9, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo asilimia 11.3, Niger asilimia 5.9 na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa ambapo MwAnA kWeTu ndio anatayarisha makala haya asilimia 4.3. WHO wanaendelea kupuliza zumari lao kwa kusema kuwa udhibiti wa mbu ubebaji wa ugonjwa huu ni muhimu sehemu ya mkakati ya kudhibiti na kutokomeza malaria, kwa kuwa ni njia madhubuti sana ya kuzuia maambukizi ya kupunguza usambazaji wa ugonjwa huu. Mbinu kuu mbili za matumizi ya vyandarua vyenye dawa ya kuua mbu, yani ITNS, na kunyunyizia dawa ndani ya nyumba IRS. Maendeleo katika udhibiti wa malaria duniani yako hatarini kutokana na ongezeko la usugu wa mbu wa aina ya Anopheles dhidi ya viuatilifu. Hata hivyo, kizazi kipya cha vyandarua vinavyotoa ulinzi bora zaidi dhidi ya malaria kuliko vile vyenye dawa za pyrethroid pekee vinaendelea kupatikana kwa wingi na vinawakilisha nyenzo muhimu katika juhudi za kimataifa za kupambana na malaria. Mbu wa aina ya Anopheles stephensi wanaleta changamoto ya ziada katika udhibiti wa malaria barani Afrika. Awali walikuwa wakipatikana katika maeneo fulani ya Asia ya Kusini na rasi ya Uarabuni, lakini spishi hii vamizi imekuwa ikipanua eneo lake katika miongo iliyopita na hadi sasa imeripotiwa katika nchi 8 za Afrika na huishi vizuri mijini na ustahimili joto la juu na wana usugu dhidi ya aina nyingine ya viuatilifu vinavyotumika katika afya ya umma.
When I first mooted the idea of a global fund, in fact, I called it a war chest, quite a lot of people laughed it off, saying, there he goes again, dreaming. And I love dreams. It always starts with a dream.
Ask yourself, what do you need to live? Food? A home? A job? Your family? Love? And health. Without health, the others are not enough. It's one thing we all have in common.
If we are in the same boat, then a hole at one end of the boat puts all of us at risk.
Around the world, AIDS, tuberculosis, and malaria kill millions of people each year and handicap the development of entire nations. These diseases are not invincible.
Haya ni ya MwAnA kWeTu katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa siku ya leo, akitilia mkazo kisa kile cha familia wa watu 6 ambao wanakwenda kununua dawa ya mbu baada ya mama yao kurudi usiku wa saa 4 siku ile.
For tuberculosis or AIDS or malaria is saving lives, and that has a catalytic effect on allowing the community to take care of itself.
In 2002, the Global Fund to Fight AIDS, tuberculosis and Malaria was founded.
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu nikipata mshahara nitawanunulia vyandarua vitatu.
Lobe den Herrn, den mächtigen König der Erden. Meine geliebte Seele, das ist mein Begehren. Kommet zuhauf, Psalter und Harfe wacht auf, lasset den Lobgesang hören.
Msikilizaji wangu, tu kumbuka katika makala haya zipo picha ambazo zimepigwa Septemba 19, 2025 na mpigaji wa picha hizi ambazo anaonekana MwAnA kWeTu zimepigwa picha na ni Irene Nestor Mosha kutoka idara ya miundombinu, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara. Hii kwa sababu amenipiga picha huyo binti kwa hisani ya hiyo, ndio maana jina la Irene Mosha linakuwepo katika makala haya.
Nicht dieses verspüret. Lobe den Herrn, der künstlich und fein dich bereitet.
Der dir Gesundheit verliehen, dich freundlich geleitet. In wie viel Not hat nicht der gnädige Gott über dir Flügel gebreitet.
Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.